Hello, habari. Naitwa Neema Sedoyeka. I'm here kwa ajili ya kuelezea uboreshaji wa desturi za Kiafrika. Hii ni chaneli yangu ambayo itakuwa inaelezea kuhusiana na uboreshaji wa desturi za Kiafrika. Sikiza nikwambie, Waafrika tuna desturi nyingi sana. Tuna desturi za kimila, desturi za mtaani, desturi za kwenye familia zetu, jinsi maisha kila siku tunavyoishi. Nitaelezea kifupi tu kwenye kuhusiana na kwa desturi za nyingi za ulaji, desturi za jinsi tunavyoishi kwenye familia zetu, desturi za ndoa. Lakini siku ya leo nitaenda kuelezea desturi kuhusiana na ulaji. Kila mtu anakula, wengi wanakula mahotelini, wanakula mashuleni, wengine wanakula migawani, wengine wanakula maofisini, lakini tunarudi kwenye point kwamba kila mtu anakula na kila mtu anapenda kula sete. Sasa the point is, unakulaje kile chakula? Ushawahi wewe kuona mtu anakuta anakula anajaza sahani, ila anataka akila, anataka sahani iwe imejaa, ndo anajiona amekula. Tuende kwenye point. Waafrika wengi tunaamini kwamba kujaza sahani ndo kushiba. Lakini katika asilimia 99 wengi wanaokula chakula huwa hawamalizi. Yaani wanakula kimasifa, wanajaza sahani lakini watu chakula hawamalizi. Sasa haya ni matumizi mabaya ya chakula. Tunatakiwa tu tunakula chakula, pakua chakula kidogo, kula, pakua chakula kidogo, kula ongeza. Tuanze kwa train watoto wetu wanaokuwa sasa hivi katika jamii yetu sasa hivi, wajifunze kula chakula kidogo, wapakue kidogo, wasiposhiba waongeze. Yeah. Nadhani nimenielewa. Ulaji wa kujaza sahani na kutokumaliza ni matumizi mabaya ya chakula. Tujifunze tunapoenda kwenye masherehe, tunapokuwa manyumbani, tujifunze kula chakula kidogo, kula chakula ongeza. Naomba subscribe channel hii, tutajifunza vitu vingi sana. Waafrika tuna desturi nyingi, lakini nyingi nyingi tunashindwa kuzitumia. Nyingi tumezoea kuishi maisha ya mazoea. Maisha ya kula chakula kingi kutokumaliza sio kitu kizuri. Tafadhali subscribe channel hii. Mungu awabariki, najua umejifunza kitu. Comment, share na wengine wapate somo hili. Asanteni, karibuni. Karibuni kunifuatia, mtajifunza mengi sana. Asanteni, Mungu awabariki. Hello, habari. Naitwa Neema Sedoyeka. I'm here kwa ajili ya kuelezea uboreshaji wa desturi. Inaelezea kuhusiana na uboreshaji wa desturi za Kiafrika. Sikiza nikwambie, Waafrika tuna desturi nyingi sana. Tuna desturi za kimila, desturi za mtaani, desturi za kwenye familia zetu, jinsi maisha kila siku tunavyoishi. Nitaelezea kifupi tu kwenye kuhusiana na kwa desturi za nyingi za ulaji, desturi za jinsi tunavyoishi kwenye familia zetu, desturi za ndoa. Lakini siku ya leo nitaenda kuelezea desturi kuhusiana na ulaji. Kila mtu anakula, wengi wanakula mahotelini, wanakula mashuleni, wengine wanakula migawani, wengine wanakula maofisini, lakini tunarudi kwenye point kwamba kila mtu anakula na kila mtu anapenda kula sete. Sasa the point is, unakulaje kile chakula? Ushawahi wewe kuona mtu anakuta anakula anajaza sahani, ila anataka akila, anataka sahani iwe imejaa, ndo anajiona amekula. Tuende kwenye point. Waafrika wengi tunaamini kwamba kujaza sahani ndo kushiba. Lakini katika asilimia 99 wengi wanaokula chakula huwa hawamalizi. Yaani wanakula kimasifa, wanajaza sahani lakini watu chakula hawamalizi. Sasa haya ni matumizi mabaya ya chakula. Tunatakiwa tu tunakula chakula, pakua chakula kidogo, kula, pakua chakula kidogo, kula ongeza. Tuanze kwa train watoto wetu wanaokuwa sasa hivi katika jamii yetu sasa hivi, wajifunze kula chakula kidogo, Wapakue kidogo, wasiposhiba waongeze. Yeah, nadhani nimenielewa. Ulaji wa kujaza sahani na kutokumaliza ni matumizi mabaya ya chakula. Tujifunze tunapoenda kwenye masherehe, tunapokuwa manyumbani, tujifunze kula chakula kidogo, kula chakula ongeza. Naomba subscribe channel hii, tutajifunza vitu vingi sana. Waafrika tuna desturi nyingi, lakini nyingi nyingi tunashindwa kuzitumia. Nyingi tumezoea kuishi maisha ya mazoea. Maisha ya kula chakula kingi kutokumaliza sio kitu kizuri. Tafadhali subscribe channel hii. Mungu awabariki, najua umejifunza kitu. Comment, share na wengine wapate somo hili. Asanteni, karibuni. Karibuni kunifuatia, mtajifunza mengi sana. Asanteni, Mungu awabariki.